Hebu karibu hapa tena tuendelee na taarifa zaidi, hasa katika ulingo wa siasa. Na chama cha Wiper kinasema kitaelekea mahakamani kesho ili kupata ridhaa ya mahakama ya kujiondoa kwenye muungano wa Azimio-One Kenya. Hii inatokana na fununu kwamba huenda kiongozi wa chama hicho Bwana Kalonzo Musyoka hatotajwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga siku ya kesho kama alivyoahidi Raila Odinga. Kevin Mutai ana maelezo hayo kwa kina.
Kamati ya uchaguzi katika chama cha Wiper inasema itaelekea mahakama kuu hapo kesho, nia ikiwa ni kujiondoa kwenye muungano wa Azimio-One Kenya. Hatua hii inasemekana imesababishwa na hatua ya kiongozi wa chama hicho kutemwa nje katika uteuzi wa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Kalonzo ambaye alikuwa miongoni mwa wanasiasa waliofika mbele ya jopo kazi maalum la usaili wa naibu rais katika muungano huo hajafurahishwa baada ya fununu kuenea kwamba huenda asiteuliwe kama naibu wake Odinga. Mara kadhaa kiongozi huyo amekuwa akitishia kujiondoa katika muungano huo iwapo hatopata nafasi hiyo, wandani wake wakiteta kwamba ndiye mwanasiasa pekee mwenye tajriba ya kuwa naibu rais. Hii leo Kalonzo alikosa kuhudhuria mkutano wa kisiasa uliofanywa Kamukunji uliotarajiwa kwamba Odinga atamtaja naibu wake kati ya majina matatu aliyopewa na jopo kazi. Lakini kwa sababu zisizojulikana, Odinga aliamua kuhairisha shughuli hiyo hadi kesho atakapomtangaza rasmi naibu wake katika majengo ya KICC. Rais Kenyatta amekuwa mstari wa mbele katika kuleta utangamano ndani ya muungano huo, na sasa haijabainika iwapo ataingilia kati kuzima moto ulioko kwenye muungano huo. Kadhalika, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC imewapa wagombea urais hadi kesho kuwataja manaibu, Odinga akisubiriwa kutimiza sharti hilo. Iwapo Kalonzo ataamua kujiondoa Azimio na kuwania urais, swali kuu ni je, nani atakuwa mgombea mwenza wake? Kevin Mutai, NTV, Mombasa.